Mwanamuziki Nasibu Abduli Juma ama unaweza kumuita Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa kimya sana katika mitandao ya kijamii toka alipofungiwa na BASATA kutofanya mziki ndani na nje ya nchi kwa kosa la kutumia wimbo wa Nyegezi ama Mwanza katika jukwaa la Wasafi Festival katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumamosi, na BASATA kutoa barua kuwa msanii huyo asijihusishe na mziki kabisa kutokana na kukiuka maadili kwa kuperform wimbo huo ambao ulikuwa ushafungiwa toka tarehe 12 mwezi wa 11, na yeye kukiuka masharti na kuperform tena wimbo huo ambao ulikuwa umeshafungiwa. Sasa Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa kimya sana na haposti kitu, na kitu ambacho sio kawaida kwa Diamond kupita masaa 20 bila kuposti kitu chochote. Mara ya mwisho aliposti posti mbili. Posti ya kwanza ilikuwa ikimwonyesha na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na nyingine nilikuwa kutambulisha video mpya ya Lavalava ambayo inafahamika kama Niue. Na tangu hapo Diamond hajaposti kitu chochote mpaka usiku wa jana ambako alimposti Tanasha Donna kupitia sehemu yake ya Insta story, ambapo aliposti video ya Tanasha Donna akiwa anakatika na kuandika basi ndio nafa na kuoza, yani Diamond kafa kaoza katika penzi la Tanasha Donna. Tanasha katika kurasa wake wa Instagram anaonekana akiwa Mombasa akijiandaa na tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika Disemba 26 pale Mombasa, na promo ni nyingi sana nchini Kenya kama unavyoona magari yamepambwa jina la Wasafi Festival, na promo ni kubwa sana kutoka kwa mchumba wa Diamond ambaye anafahamika kama Tanasha kutoka nchini Kenya, ambaye ni mtangazaji wa kituo cha NRG Radio kilichopo Nairobi. Aliposti posti ndefu kuambia mashabiki ambao wanadhani kwamba yeye ataachwa na Diamond, lakini baadaye akaja akaifuta posti hiyo ambayo ilikuwa inasema hivi: This is the last time I will address you hating us pathetic critics. Last time. All thanks to God, I'm about to spend the rest of my life with the kindest, most amazing soul I have ever met. One who treat me like a queen. Sometimes I even wonder if I even deserve him. Your comments of utaachwa, he's a player, this that really does not affect me, 'cause you all don't know him like I do. Tanasha alikuwa anamaanisha kuwa anamshukuru Mungu kwa kuweza kumkutanisha na mwanaume ambaye hakutegemea kuja kukutana naye, mwanaume ambaye anamtreat yeye kama queen, na muda mwingine pia anashangaa watu wanamwambia kuwa ataachwa, kwamba huyu mwanaume ni malaya, lakini yeye hayo maneno hayamuathiri kitu chochote, na kumalizia chini kwa kuambia kuwa wenye wivu wajinyonge. So kama una wivu kati ya penzi la Tanasha pamoja na Diamond, basi jinyonge. Tanasha naamini kuwa Diamond ni wake na hatamwacha kwa sababu anamtreat like a queen, na pia Diamond kupitia Insta story yake amesema kuwa basi ndio nafa na kuoza, yani tayari ameshakufa na kuoza katika penzi la Tanasha. Drop comment zako hapo chini kuhusiana na penzi hili kati ya Tanasha pamoja na Diamond, na pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on ili kuwa kwanza kupata update kwa stori zote ambazo zina trend hapa town.